Nilikosa mikono ya kunifariji.
Hey, oya! Vipi Shunu? Nani huyu? Nani? Oya, Shunu mbona kujisahau wewe? Hiyo vitu na matatizo. Shunu, kwa nini mtu akikosa unataka kama mpige umo umo? Kwenye vidonda utoneshe mshono. Oya, Shunu, kama matatizo yashaisha. Unataka kuonyesha huyu nani? Oya babu, toa mkono hapo. Toa mkono madako wako.
Baby, kwani huyu nani?
Mimi hata simjui. Kwanza wewe nani?
Ha, kuna dadeki mshono wako. Ni nani? Shunu, ni nani? Ah, kuna dadeki hapa nimeamini. Pata hela tujue tabia zako. Shunu unajipata, unataka kuniumiza mimi. Ambaye hivyo Shunu hujui mateso tunayopitia. Shunu mateso mangapi? Oya mwanangu, umeona mwanamke? Huyu mwanamke tushafanya vitu vya ajabu. Kauza utu wake, nimeuza utu wangu. Ili mradi tu mapenzi yawepo. Leo Shunu unamtesa, unamtesa. Kwa nini? Haya sawa. Shunu, wewe makosa mangapi umenifanyia? Mateso mangapi? Akoma tu nionge. Wewe hapo mbona sijai kuniona mimi, ushawahi kuniona na demu? Ushawahi kuniona na utumbo? Makosa yote ambayo tumekoseana. Wewe leo mimi unanitesa na huyu. Haki ya Mungu, shughuli imeniuma.
Sikia nikwambie Kobelo. Huyu ndo mwanaume wangu, mwanaume wa maisha yangu, alafu mwanaume ambaye anajielewa, sio takataka.
Kwa mimi sielewi. Baridi mwanangu mnambalisi, mimi nimekupenda. Ambayo hiyo nini inaitwa poa poa fingerprint. Mimi nimekuelewa. Ila sawa tamba naye. Mimi mwenyewe alikuwa mtu wangu. Lakini maisha kwani mimi mbona msichane kwa simu achane. Simu achane. Ondokeni hapa. Wewe unajishaua, unajikuta kama umepata demu. Demu yenyewe hana chochote. Hajui hata mimi una sogojo. Ai, na vyuma. Wafikiri mimi nalilia nini hapo? Rangi ndio inayokuchanganya. Mimi nina vyuma ambavyo vyenyewe vikikaa kwenye bedi vinavunja chaga.